Lifahamu bara la nane duniani ambalo limechukua miaka 375 kugundulika. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Ilichukua miaka 375 kwa wanasayansi kugundua bara la nane duniani ambalo limekuwa likijificha sehemu ya wazi muda wote, lakini bado kuna fumbo halijawekwa wazi. Ilikuwa ni mwaka 1642 na Abel Tasman alikuwa kwenye kazi maalumu kabisa. Baharia mzoefu wa Uholanzi mwenye sharubu zenye mbwembwe hivi na ndevu nyingi, lakini pia alikuwa ni mpenda haki. Alikuwa na uhakika wa kuwepo kwa bara kubwa katika kusini mwa dunia na akaanza kulitafuta. Wakati huo sehemu hii ya dunia ilikuwa bado haijulikani kwa wazungu, lakini walikuwa na imani thabiti kwamba lazima kutakuwa na ardhi kubwa huko ambayo iliitwa Terra Australis. Ili kusawazisha bara lao la kaskazini, marekebisho hayo yalianza nyakati za Warumi wa kale, lakini kwa sasa yanakwenda kujaribiwa. Na mnamo Agasti 14, Tasman alisafiri kutoka kituo cha kampuni yake huko Jakarta, Indonesia, akiwa na meli mbili ndogo na kuelekea magharibi kisha kusini, mashariki na mwishowe akaishia kwenye kisiwa cha kusini cha New Zealand. Kukutana kwake kwa mara ya kwanza na watu ambao wanadhaniwa waliishi hapo karne kadhaa zilizopita hakukuenda vizuri. Siku ya pili mitumbwi kadhaa ilipata hitilafu na kugonga mashua ndogo iliyokuwa ikisafirisha ujumbe kati ya meli za Uholanzi. Wazungu wanne walifariki. Baadaye wazungu walirusha mizinga miwili kwa mitumbwi 11 zaidi. Haijulikani ni nini kilifanyika kwa malengo yao. Na huo ndio ukawa mwisho wa misheni yake. Tasman alilipa jina la eneo la pwani ya wauaji kwa utani tu na akasafiri kwa meli hadi nyumbani wiki kadhaa baadaye bila hata kukanyaga ardhi hii mpya. Ingawa aliamini kwamba kweli alikuwa amegundua bara kuu la kusini, ni dhahiri haikuwa hali ya kibiashara ambayo alikuwa amefikiria. Lakini hakurudi tena. Mnamo mwaka 2017 kikundi cha wanajiolojia waligonga vichwa vya habari zaidi walipotangaza ugunduzi wao wa Zealandia, bara kubwa la maili za mraba milioni 1.89. Ni karibu mara sita ya ukubwa Madagaskar. Ingawa encyclopedia za ramani na utafutaji zimekuwa zikisisitiza kwamba kuna mabara 7 tu kwa muda. Timu hiyo iliufahamisha ulimwengu kwa ujasiri kwamba hii haikuwa sawa. Yapo mabara 8. Hata hivyo, na maelezo ya hivi karibuni yamevunja rekodi zote kwa kuongeza kuwa ni dogo zaidi, jembamba na changa zaidi ulimwenguni. Japo inaelezwa kuwa asilimia 94 ya bara hilo liko chini ya maji na visiwa vichache tu kama vile New Zealand. Kutoka kwenye vilinda vya bahari ilikuwa imejificha mahali pa wazi muda wote. Huu ni mfano wa jinsi jambo dhahiri linaweza kuchukua muda kuonekana. Maneno hayo alisema Andy Tulloch, mwanajiolojia katika taasisi ya utafiti wa New Zealand GNS Science, ambaye alikuwa ni sehemu ya timu iliyogundua Zealandia. Lakini huu ni mwanzo tu. Kwa kweli Zealandia imekuwa ni ngumu sana kusoma kila wakati. Zaidi ya karne moja baada ya Tasman kuvumbua New Zealand mwaka wa 1642, mtengenezaji wa ramani Mwingereza James Cook alitumwa katika safari ya kisayansi kwenye ulimwengu wa kusini. Lakini pia alibeba bahasha iliyofungwa ambayo aliagizwa kuifungua akimaliza kazi ya kwanza. Hii ilikuwa na ujumbe wa siri juu ya kugundua bara la kusini, ambapo bila shaka alisafiri kwa meli moja kwa moja kabla ya kufika New Zealand. Vidokezo halisi vya kwanza vya kuwepo kwa Zealandia vilikusanywa na mwanasayansi wa asili ya Scotland Bwana James Hector, ambaye alishiriki katika safari ya kuchunguza mfululizo wa visiwa kwenye pwani ya kusini ya New Zealand mwaka wa 1895 baada ya kujifunza jiolojia yao.
Alihitimisha kwamba New Zealand ni mfululizo wa milima ambao uliunda eneo kubwa la bara lililoenea hadi kusini na mashariki pia, na ambalo sasa limezama. Kisha katika miaka ya 1960 wanajiolojia hatimaye walikubaliana juu ya ufafanuzi wa nini maana ya bara kwa upana, eneo la kijiolojia na mwinuko wa juu, aina mbalimbali za miamba na ganda nene pia. Inapaswa pia kuwa kubwa, huwezi kuwa na kipande kidogo. Hii iliwapa wanajiolojia kitu cha kufanya kazi. Ikiwa wangeweza kukusanya ushahidi, wangeweza kuthibitisha kwamba bara la nane lilikuwa halisi. Lakini bado ilikwama, maana kugundua bara ni ngumu na ni ghali pia. Tafiti zinaonyesha kwamba hapo awali Zealandia ilikuwa sehemu ya bara kuu la kale la Gondwana ambalo liliundwa miaka milioni 550 iliyopita na kimsingi liliunganisha ardhi yote katika ulimwengu wa kusini. Ilichukua kona upande wa mashariki ambapo ilipakana na zingine kadhaa kama magharibi ya Atlantika magharibi na Australia yote ya mashariki. Kisha karibu miaka milioni 105 iliyopita, kutokana na michakato ambayo hatuielewi kabisa, Zealandia ilianza kusukumwa mbali. Maneno hayo alisema Tulloch akiiambia BBC. Zealandia iliishia kuvutwa kiasi kwamba sehemu ya safu ya juu imetanuka hadi kilomita 20 kwenda chini, na hatimaye bara hilo jembamba lilizama. Ingawa halikufikia kiwango cha safu wa kawaida wa bahari na kutoweka chini ya bahari. Licha ya kuwa jembamba na chini ya maji, wanajiolojia wanajua kwamba Zealandia ni bara kwa sababu ya aina za miamba inayopatikana huko. Lakini bado kuna mengine yasiyojulikana. Kwa mfano, bado haijulikani wazi jinsi Zealandia iliweza kukaa pamoja wakati ilikuwa nyembamba na haikuweza kugawanyika katika mabara madogo madogo. Lakini pia siri nyingine inayoendelea inaweza kupatikana katika umbo la Zealandia. Ukiangalia ramani ya kijiolojia New Zealand, kuna mambo makuu mawili ambayo hujitokeza. Mojawapo ni mpaka unaotembea kando ya kisiwa cha kusini na ni muhimu sana. Inaweza kuonekana kutoka katika anga. Ya pili ni kwamba jiolojia New Zealand pamoja na ile ya bara hilo imepinda isiyo ya kawaida. Zote zimegawanywa mara mbili kwa mstari wa mlalo, ambapo tectonic za Pacific na Australia zinakutana. Maelezo rahisi kwa hili ni kwamba sahani za tectonic zilisonga na kuharibu umbo la nje. Lakini ni jinsi gani au lini hii ilifanyika? Hilo bado halijulikani. Bwana Tulloch anasema kuna tafsiri mbalimbali, lakini hili ni jambo kubwa lisilojulikana. Ni vigumu sana kufanya ugunduzi wakati kila kitu kiko kilomita 2 chini ya maji, na tabaka ambazo unahitaji sampuli ni mita 500 chini ya bahari pia. Ikiwa hakuna kitu kingine, bara la nane la dunia linaonyesha kwamba karibu miaka 400 baada ya jitihada za Tasman, bado kuna mengi ya kugunduliwa. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.